Naam, karibu tena mtazamaji, hii ni KTN Leo Wikendi. Naam, alipendwa na wengi kwa kiwango kikubwa. Tulimfahamu kwa zaidi ya miaka 30. Alikutana na Wakenya katika mikutano ya hadhara, mabaraza na hata maandamano. Alikuwa kiungo muhimu sana katika siasa za Kenya kwa miongo kadhaa. Na sasa takriban kilomita 30 kutoka jiji la Nairobi katika eneo la Kitengela, mchongaji wa sanamu anaendeleza kumbukumbu ya hayati Raila Odinga kwa kutumia plastisini, udongo maalum unaotumika kutengeneza sanamu za kisasa. Bentura Kwamboka ana taarifa hiyo kwa kina.
Takriban kilomita 30 kusini mashariki mwa Nairobi kuna mji wa Kitengela maarufu kwa biashara ya nyama choma na shughuli zake nyingi. Pembezoni mwa mji huu, ndani ya studio ya uchongaji, tunakutana na Cleophas Ondula, msanii kijana ambaye ametumia kipaji chake kuhifadhi historia ya Kenya kupitia sanaa ya uchongaji.
While working with my dad and while he was mentoring me, he first challenged me to do like relief pieces of Kenyan tribes.
Kuta za studio yake zimepambwa na nyuso za watu maarufu wanaofahamika duniani. Miongoni mwao ni Lupita Nyong'o na Edi Gathegi, Wakenya waliotamba katika tasnia ya filamu za Hollywood. Ondula anasema hachongi sanamu hizi kwa ajili ya umaarufu wa wahusika wake pekee, bali kwa lengo la kuhifadhi historia.
It was a dream to kind of like sculpt political figures and personalities, Kenyans and people who've made impact.
Lakini miongoni mwa kazi zake zote kuna sanamu moja inayovutia macho zaidi. Ni sanamu ndefu ya rangi ya shaba ya hayati Raila Odinga.
And we wanted to actually sculpt him at a period where now everyone will remember him. So now that was between 2023, 2024, up to 2025.
Kutoka kwenye mchoro wa penseli uliojaa maelezo ya kina hadi kwenye sanamu iliyotengenezwa kwa plastisini, kila hatua inaonyesha ustadi na umakini wa hali ya juu. Kila mstari, kila mkunjo na kila alama imewekwa kwa makusudi ili kuakisi uhalisia wa mhusika. You have a lot of details on the hat, eh? We have those matted patterns.
Yeah.
How did you achieve that?
For the fedora hat, we actually took an actual fedora hat and made a mold out of it, and then we casted it.
Ah.
So the hat is detachable.
Oh, we can remove his hat.
Yeah.
Good. Let me see. Give me the hat. Yay! I can put on the hat.
We had the upper body and then the lower body. So the upper body was trying to convey a message of a person, a figure that is authoritative. For the facial, depending on which angle you look at, he might appear like somebody who's a bit like joyful, about to talk.
Yeah.
And then in another certain angle, you might feel like he's a bit angry.
Ondula anatumia plastisini kuunda sanamu ambayo baadaye hupakwa rangi ya shaba ili kuipa mwonekano wa kudumu. Anasema kwake huu si uchongaji wa kawaida, bali ni sanaa inayohifadhi historia, heshima na mchango wa viongozi waliogusa maisha ya taifa.
The mystery that came with him being a person. This is somebody who ruled without being in power.
Kwa Ondula, sanamu hii si taswira ya mtu pekee, ni kumbukumbu ya safari ya kisiasa, mapambano ya demokrasia na urithi ambao hayati Raila Odinga ameacha katika historia ya Kenya. Bentura Kwamboka, KTN.